Unajua kwa nini mchezaji ambaye anachezea miguu yote miwili ama anatumia miguu yote miwili anasifiwa sana na kuongelewa sana duniani? Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi cha kupendwa cha Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa. Kama kawaida nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote za kimichezo ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Nitakuwa na Captain Joakim Mushi pia ambaye atahakikisha wewe mtazamaji unapata taarifa zote kiundani zaidi, kwa sababu tunahitaji ufahamu mambo mengi ya michezo kiundani zaidi. Salia nasi, tunarejea muda si mrefu. E bwana, tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na kama unavyomuona Joakim Mushi tayari yuko hapa kwa ajili ya kukujuza na amependeza na jezi yake ya Juventus. Joakim Mushi, kwema?
Kwema Kayugwa.
Ni shabiki wa hiyo timu?
Mimi kiuhalisia nusu Mtanzania nusu Muitaliano. Naam.
Basi sawa, tukianza na taarifa zetu za hapa ndani kitaifa, nilivyoanza nilianza kwa kusema kwamba mchezaji anayecheza miguu yote miwili, maana kutumia miguu yote miwili kushoto na kulia, basi uwaga mara nyingi anasifiwa sana na ni wachache sana duniani.
Ya, na ni wachache sana duniani ukikuta ya. Naam.
Sasa hii inatupeleka moja kwa moja kwa upande wa hizi timu zetu.
Naam.
Ukiangalia kwa sisi hapa Tanzania kiuhalisia, national team Taifa Stars haifanyi vizuri. Tuseme ndo mguu wa kulia huo. Mguu wa kushoto sasa turudi kwa hawa vijana ambao wana umri mdogo lakini mambo ambayo wanafanya ni makubwa.
Naam. Naam. Sahihi.
Kwenye michuano ambayo inaendelea sasa hivi ya hatua ya kufuzu AFCON 2026 mwakani, ukanda wa CECAFA wana vitu vingi ambavyo wanavionyesha kwamba wenyewe wanaweza wakafanya kitu wakaja kuwa national team kubwa ya baadaye.
Naam. Naam. Ni sahihi Kayugwa.
SERENGETI Boys siku ya jana ameweza kupata ushindi wa mabao 5 dhidi ya Burundi. Tuanzie kwa hapa na jinsi ambavyo michezo yao yote walivyoicheza, ni timu ya aina gani ambayo tunaiona sasa kama Watanzania na bado ni vijana?
Kwa ngazi ya vijana tukizungumzia sana sana under 17 tumekuwa tunawaandaa vizuri sana vijana. Sio hawa tu ambao wanafanya vizuri. Unaweza ukarejea nyuma hata wakina Dickson Job walitokea huku huku, wakina Yohana Mkomola walitokea huku huku, lakini tumekuwa hatuwapi muendelezo hawa vijana. Sijui unanielewa? Yaani ni wengi wakishatoka hapa kwenye Serengeti Boys under 17 kuendelea juu huwaoni. Sijui unanielewa? Yaani kama wakitoka hapa wanaanza kujitafutia either hawa wachezaji wachache wapate mawakala. Kwa mfano naweza kutolea mfano mtu kama alikuwepo kijana Ali Nganzi ambaye sasa hivi yuko Tabora, sijui unanielewa, TRA. Alikuwepo Serengeti Boys, lakini yule kijana alikuwa anasimamiwa na mtu mmoja ambaye siwezi kumtaja, na yule mtu ndo alimfanya akaenda hadi nchi za nje. Kwa hiyo imekuwa hawa vijana huku chini tunawaandaa vizuri, lakini kuwapa mwendelezo hatuna mwendelezo mzuri. Umezungumzia Serengeti Boys ambaye kwa sasa hivi naona wanafuzu kwa ukanda wa CECAFA kwenda AFCON, kwa maana wamecheza mechi zao 4 na zote wameshinda, na wameshinda tu kwa idadi nzuri ya magoli. Mechi ambayo walipata magoli machache ni dhidi ya Uganda, ambayo tunajua na Uganda vijana wao wapo vizuri, lakini pongezi zitaenda kwa kijana Saddam Hussein ambaye kwa jana alifunga hat-trick katika zile goli 5 alifunga goli 3.
Wagumu.
Kwa hiyo unaona ni vijana ambao tukiwaendeleza vizuri kwa baadaye wanaweza wakaja kuwa ni msaada mkubwa kwa taifa, kwa maana sasa hivi tunaona tunapata shida sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini huku chini tuna vijana wazuri lakini hatuwapi mwendelezo. Nikikuuliza hata sasa hivi Kayugwa yuko wapi Yohana Mkomola?
Sifahamu.
Umeona wakina Saidi Musa Ronaldo wako wapi? Hujui walipo. Kwa hiyo hawa vijana wakifanya vizuri basi tuwabebe, kama inawezekana basi wote tuwachukue tuwapeleke nje. Tujue kabisa bana tuna wachezaji 20 wapo nje ni wa national team. Hawa wakue huku tunawaona. Sijui unanielewa? Yep.
Umeongelea eneo la ushambuliaji ambalo ni eneo ambalo bado hatujapata mtu yule mwenyewe ambaye tunaweza kusema akiingia lazima aidha atengeneze nafasi ama yeye afunge. Kuna Mbwana Samatta ambaye umri nao unamtupa mkono, lakini tuna wale wakina Simon Msuva nao umri unaenda kidogo.
Naam. Naam.
Eneo hili kuna kijana ambaye nilitamani angepewa mwendelezo mzuri, angekuwa yuko vizuri, Valentino Mashaka.
Naam. Naam.
Kapita Simba sasa hivi, yani ukiangalia mwendelezo wake, juzi alikuwa na timu ya taifa lakini hakupewa nafasi.
Naam.
Lakini ukirudi kwenye timu ya vijana hapa juzi kati walichukua ubingwa wa CECAFA huu, lakini sasa hivi mwendelezo wake huoni.
Naam. Naam.
Kipi kifanyike sasa ili hawa vijana waje kuwa nuru baadaye kwa national team?
Kwanza Kayugwa, tunabidi tufahamu sisi taifa letu sio waumini wa soka la vijana, kwa maana tunaamini watu waliokomaa ndo wako tayari kupambania jezi zetu. Rejea kwenye vilabu vyetu pendwa vya hapa Tanzania, hapa nikizungumzia Yanga, Simba, Azam, hata Singida. Niambie ni kijana gani under 17 anasumbua?
Hakuna. Kuna mtu kama Selemani Mwalimu ni kijana ambaye tunaamini ndio muda wake huu wa yeye kuonyesha, lakini hapati nafasi pia kwenye klabu yake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi hatuna utamaduni ule wa kuwahendo vijana, yani kwamba huyu kijana ana talent tufanyaje? Basi tumbebe na tumweke kwenye mikono salama. Huyo Samatta ambaye watu wanamuongelea hakutoka hata hizo national team, sijui under 17 Samatta watu walikuwa hamjui. Msuva alikuwa mjui, amekuja tu kumuona Yanga, huyo mmoja kumuona tu Simba, huyo mwingine mmoja kumuona Africa Lyon. Kwa hiyo unaona kabisa sisi yani tunathamini kitu kikishang'aa, ila kikiwa chini kinajitafuta tunaona tu ni kitu cha kawaida. Hata wachezaji wa national team Kayugwa, wewe niambie ni wachezaji wangapi ambao wamepita kwenye mikono salama? Hakuna. Sijui unanielewa. Hao wakina Kevin John ndio hivyo wamepata mawakala, wameenda nje. Kwa hiyo wao wenyewe ukiangalia wanapambana wao kama wao. Kwa hiyo kwa sisi kama sisi taifa tunabidi tujiwekee mikakati. Nchi kama ya Ghana, juzi kuna mechi walikuwa wanacheza moja ya klabu ya Ghana, mawakala wengi walitoka nje kwenda kuangalia vipaji nchi ya Ghana. Kwa hiyo unaona Ghana wao wenzetu wana maintain wapi au wanaweza wapi? Wao wanatoa vijana bado wakiwa wadogo kwenda nje. Sijui unanielewa? Ina maana wale vijana wanatoka wakiwa Ghana bado hawajui kitu. Wakienda Ulaya kuna vitu wanajifunza. Hata wakirudi kwenye national team unaona kuna vitu vipi ambavyo wanafanyaje, wanatoka navyo kule na kuja navyo huko. Lakini sisi hatuna tamaduni hiyo. Sisi tunahitaji mchezaji ambaye kakomaa tayari. Ndio maana hata ukiangalia national team yetu sisi wachezaji wengi wanatoka tu from nowhere. Ila angalia wale ambao wanapita kwenye misingi, wengi wanapiga mizengo. Kevin John waliimba sana. Oh, mpaka sasa hivi karudishwa. Kwa hiyo unaona sisi tukirudi kwenye ile misingi ambayo soka linahitaji tutapata mafanikio. Yeah.
Bwana Joakim Mushi ameongea maneno mengi ambayo kama taifa, lakini kama wadau wa soka ama kama wale ambao wanasimamia ama wanaweka mipango yote kwa ajili ya national team, basi wahakikishe kuna jambo ambalo wanalifanya. Serengeti Boys ukiachana na ushindi wa jana, lakini pia kuna ushindi ambao waliupata wa mabao 11 Joakim Mushi, na ukiangalia katika michezo hii minne ameweza kufunga mabao 24, kitu ambacho mpaka sasa hivi ya kwa mchezaji tu wa kawaida huwezi kufikiria, ama timu ya kawaida michezo minne ufunge mabao 24 ni kitu ambacho ni cha kupongezwa.
Naam. 24 sahi na kuruhusu goli moja. Naam. Sahi.
Hatuna la ziada kwenye habari za hapa ndani kitaifa, tukirejea ni upande wa kimataifa zaidi.
Sahi.
E bwana, ule usiku wa UEFA basi leo unarejea na utaendelea kurejea kwa sababu ligi mbalimbali zimerejea kupisha ile kalenda ya FIFA ambayo ilikuwa hapo katikati. Joakim Mushi bwana, UEFA imerejea.
Sahi Kayuga.
Ukiangalia moja ya ligi ambazo zinafuatiliwa ama michuano ambayo inafuatiliwa ni UEFA.
Sahi.
Kwa nini? Inakutanisha vilabu vikubwa vikubwa kutoka mabara tofauti.
Kubwa. Sahi.
Lakini kabla hatujaanza na UEFA ambayo inachezwa leo, jana Man U wamecheza bwana.
Naam Kayuga.
Timu ya dunia hii.
Manchester United.
Ukitaja hii timu ni moja ya timu ambayo inafanya vibaya lakini ina mashabiki wengi.
Naam. Na sahi.
Mashabiki wao ni watu ambao wana uvumilivu sana.
Sahi.
Jana na Everton wanapoteza bao 1-0. Una neno gani la kuambia?
Naam. Da, Manchester United bado kuna kitu hakiko sawa. Na mi Manchester United shida kubwa mi naiona kwenye eneo lao la umaliziaji. Sioni kama Man U wanakuwa wana mipango bora sana wanapoenda kushambulia. Angalia kwa muda mwingi sana wamekuwa wakimwamini mtu kama Bruno Fernandes, lakini Bruno akishikwa huioni Manchester United ikicheza kwenye ubora wao. Bruno Brian Mbeumo amekuwa ni mchezaji ambaye alivyokuwepo Brentford alikuwa na mchezo mzuri na alikuwa na score, ila sijui shida ni nini Manchester United. Kwa hiyo kwa kupoteza dhidi ya Everton, Everton yenyewe tujue msimu huu wamefanya usajili mzuri, kuna clean sheet umeona. Kwa hiyo kwa Manchester United wana kitu cha ziada cha kufanya, lakini eneo lao la ushambuliaji wanabidi wajiangalie, kwa sababu kama unacheza takriban dakika 70 na timu ambayo iko nusu afu uscore, hilo ni shida, sijui unanielewa, kwa sababu tunajua kuna mchezaji wa Everton Idrissa Gana Gueye alipata red card baada kufanya utovu wa nidhamu kwa mchezaji mwenzake. Kwa hiyo unaona Manchester United wanabidi ama Ruben Amorim afanye jitihada kwenye eneo lake la ushambuliaji.
E bwana, kama jana kocha Ruben Amorim na timu yake ya Manchester United wangeshinda game ya jana, basi ingekuwa game ya 5 mfululizo Manchester United wanafunga ama wanapata ushindi na ingekuwa ni historia kwa Joakim Mushi.
Naam.
Manchester United ina vitu vingi vya kuiongelea.
Sahi.
Tuje UEFA leo, game kubwa, game ngumu, game ambayo haupaswi kuacha kuiangalia.
Sahi.
Mabingwa wa dunia ngazi ya vilabu Chelsea wanakutana na watu ambao wanataka kurudisha ufalme wao kwenye soka barani Ulaya, Barcelona.
Yeah, sahi. Sahi, sahi. Itakuwa ni game nzuri, lakini mi naiona ama mi naweza nikawapa nafasi Chelsea.
Kwa maana gani? Chelsea Kayugwa, ukiangalia kwa juu juu unaweza kaona ni timu rahisi, lakini ukirudi kwenye pichi ina watu ambao wamekamilika kila eneo, sijui unanielewa Kayugwa. Mwangalie mtu kama Garnacho ambaye Manchester United alionekana hana msaada wowote, lakini kaja Chelsea, unaona the way jinsi anavyocheza, hana pressure, hana hofu, anacheza kwa kujiachia. Mwangalie mtu kama Caicedo, mwangalie mtu kama Enzo, sijui unanielewa. Kwa hiyo Chelsea mimi naona ni timu moja ambayo italeta upinzani dhidi ya Barcelona, na kutaka kuangalia namba ndani takriban mechi 10 walizokutana Chelsea na Barcelona, unaona Chelsea kapata ushindi game 4. Barcelona kashinda mechi moja na wamedraw mara 5. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Chelsea ni yani naweza kusema wewe kama una kwa huku Swahilini tunasema mzigo mzito mpe msukuma. Kwa hiyo kazi ngumu ya uwanjani ama timu ngumu we mpe Chelsea, kwa maana alishatuonyesha hata kwenye finali dhidi ya PSG. Kwa hiyo Chelsea mimi nawaogopa.
Chelsea unaogopa, lakini ukiangalia leo Joakim Mushi anaenda kukutana na moja ya makocha ambao niseme wana mbinu nyingi sana, kocha Hans Flick.
Sahihi. Sahihi.
Lakini pia ukiangalia Barcelona wachezaji wao muhimu wamerejea, lakini wanamkosa Pedri ambaye bado anaendelea kuuguza majeraha, hajarejea vizuri kwenye timu.
Sahihi. Sahihi.
Ni kweli Chelsea leo anaweza kwenda kuvunja ule mfupa wa Barcelona ambao ina Rafinha ndani, ina Lewandowski ndani, lakini pia ina Lamine Yamal ndani.
Sio rahisi. Sio rahisi kama tunavyodhani, kwa maana tunajua mpira wa miguu ni baada ya filimbi. Kwa maana zamani tulikuwa tunaamini mpira wa miguu ni dakika 90, lakini sasa hivi watu wanafunga hadi dakika 94, 95.
Yeah.
Kwa hiyo mpira umebakia kwenye filimbi, lakini ukiangalia ama ukijaribu kupima ubora wa hivi vikosi, unaona kila kikosi kimeshiba. Umeizungumzia Barcelona hapo, kuna mtu kama Lamine Yamal, Lewandowski karudi, tumeona kwenye mechi dhidi ya Athletic Club aliweza kuscore, mtu kama Rashford, Pedri amerudi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini nikiangalia darajani pale na the way Chelsea na wenyewe walikuwa na mwendelezo mzuri, kwa sababu tunajua wanafukuza mwizi kimya kimya kwenye APL. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa urejeo wa Rafinha, Lamine, wakina Pedri, kuna kitu kitafanyika, ila mimi bado nawapa Chelsea.
Unamchagua nani leo kushinda?
Mimi naondoka na Chelsea. Yeah, mimi naondoka na Chelsea, siangalii nyuma.
Chelsea. Joakim Mushi yeye anampa Chelsea kushinda mchezo wa leo, lakini moja ya maneno ambayo unaondoka nayo yeye kwamba kwa kwambia sio dakika 90 ambazo zinaamua nani ashinde, bali sasa hivi ni filimbi ya mwamuzi ambayo inaamua nani ashinde. Lakini pia leo Manchester City inacheza na Bayer Leverkusen, unampa nani?
Yes, mimi naondoka hapa na Manchester City, Leverkusen.
Mmoja wao ashinde yani.
Yaani nani anashinda? Kayugwa. Mimi naondoka na Kipala, Pep Guardiola.
Kipa. Sawa, Joakim Mushi kaamua kuondoka na mtu ambaye siku zote yeye kaamua kutoa nywele zote kichwani, lakini pia ameipa Chelsea kushinda mchezo wa leo. Hatuna la ziada undani kama ilivyo kawaida yangu. Mimi ni Neema Kayubu ambaye nimekuhakikishia unapata taarifa zote kiundani, lakini Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukupa uchambuzi ambao natumaini we kama mtazamaji umeufurahia, lakini kama kuna taarifa ambazo ulihitaji kuzifahamu lakini umezikosa, basi tembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii kuendelea na kutufuatilia. Endelea kusalia nasi na endelea kufuatilia FGA TV hadi wakati mwingine.